Zangu naitwa Babylon au Rugano Anderson Mwakyambile, ni mkurugenzi wa kiwanda cha kuzalisha mafuta kinaitwa Covenant Edible Oil. Ndio lengo la kuja. Tunafahamu chama kipo katika maadhimisho ya miaka 47, na maadhimisho ni maelekezo ya chama toka taifa ya kwamba maadhimisho yafanyike katika levo zote, kuanzia katika levo ya mkoa yashuke wilayani, wilayani yashuke kwenye kata, kwenye kata yashuke kwenye matawi, kwenye matawi yashuke kwenye shina.
Ndio. Mm. Shina. Mm.
Na sisi tukasema tujumuike na wenzetu kwa fursa hii tuliyopata, tujumuike na wenzetu wa kata ya Ikama. Tunajua ni kata mpya ambayo bila shaka haina ofisi.
Sahihi.
Nikauliza baadhi ya viongozi, si hatuna ofisi? Sasa kama kata mpya hatuna ofisi, lazima tushikamane wanaikama wote. Kama tunavyojinasibu sisi ndo mtaji wenyewe wa wilaya huu, yani tuna matawi mengi, watu 69.
Mm.
Sasa lazima tuonyeshe ukubwa na heshima iwepo kwa tukiwa na nini na ofisi ya kata.
Wetu.
Kwa kusema hivyo, tumekuja leo na mifuko 25 ya simenti ili tuchangie, na ikiwezekana kama tofali zipo, nilikuwa natamani hata kesho fundi aanze kujenga.
Sawa sawa.
Mkikubaliana kesho kwanza kujenga hapa, mkinihakikishia mimi nitaacha shilingi 100,000 hapa hapa kama advance ya fundi, ili kesho aanze kujenga. Ukubwa wa kata wetu uendane na matendo.
Sawa sawa.
Tusifanye vitu pasipokuwa na matendo.
Sawa sawa.
Kwa tunaposema kama sisi ni wakubwa, tusichukulie, tusiwasubiri wanasiasa waje watutumie mtaji wa sisi kuwa wakubwa, lakini sisi kama sisi tuonyeshe kwamba sisi ni wakubwa kweli na ofisi tunayo. Kikao kama hiki tunaweza tukafanyia tu ofisini, lakini tukiwa na kikao kikubwa kila halmashauri sasa ya kata na wajumbe wengi, ndio tunaweza tufanyie kanisani.
Mm. Mm.
Lakini vikao hivi vya mara kwa mara tufanyie wapi?
Ofisini.
Ofisini. Kwa nisio na mengi ya kusema, kilichotuleta ni kusapoti ujenzi wa ofisi ya kata ili chama tunapoendelea kuadhimisha miaka 47 ya chama chetu kikubwa kikubwa kikubwa, ili kiendelee kupata heshima hiyo. Kwa nitaomba baada ya hapa, nitaomba meza kuu na viongozi wangu, tutatoka nje pale tukakabidhiane hizo sementi ili ujenzi uanze kutekelezeka.
Amina.
Na naomba hii shilingi 100,000 ya huyo fundi nikabidhi hapa ili ujenzi uanze kufanyika.
Jengo.
Na naomba haya tunayoyafanya tusiyachukulie kwa namna yote ya kisiasa.
Sawa.
Kama kuna mtu anataka maendeleo ya chama chetu kijengwe, basi haje afanye.
Amina. Amina.
Tusiwe na majungu, tusiwe na maneno.
Sawa sawa.
Chama chetu ndo kinachotakiwa kuheshimika. Chama kwanza, mambo mengine yafuate.
Baadaye.
Kwa naomba ndugu zangu na wadau wote wa maendeleo ndani ya wilaya ya Kyela, walioko Dar es Salaam, walioko Kyela, walioko kwenye mikoa mingine, hata ambao wako Ulaya, wanaposikia hii kauli, tunawaalika Ikama walete vifaa, tujenge ofisi, tufurahie ofisi ya chama. Mimi kama Babylon nimekuja kufanya hili, nilete hamasa.
Amina.
Yani mimi huwa napenda hamasa, tulete changamoto, watu waje, tuinyanyue Kyela yetu.
Sawa sawa.
Kwa tukisema Ikama chama ni kikubwa, tuonyeshe ukubwa wetu kuwa na ofisi ya chama.
Amina.
Mungu awabariki sana. Nisio na mengi sana ya kusema, lakini ofisi naomba tushirikiane tuijenge ofisi ya chama, ili ikimpendeza Mungu tunapoenda kwenye uchaguzi wa mwakani au ikibidi uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa, basi tuwe tumeshafunika jengo letu. Binafsi nasema hivi, Huu ni mwanzo wa kushirikiana katika ujenzi wa ofisi ya kata ya Ikama. Ninaomba pale ambapo tutaendelea kuwasiliana, tutakapofikia tutaendelea kushauriana.
Amina.
Kwa ili tuendelee kushauriana na kuhamasishana, tuwapigie na watoto wetu wengine. Hata ndugu yangu Yesaya Mwakifulefule nitampigia kwamba nilikuwa nyumbani kwenu, lete sementi tujenge.
Sasa. Ana bao hapa. Amina.
Asante sana.
Kijana okay, kwa jina langu naitwa Alphonse Richard Mamakula. Tunashukuru kijana kwa ushauri wako mzuri. Ni mtoto mdogo sana. Wazo uliotenda ni tendo kubwa sana kwetu katika kata Ikama. Umetupa nguvu hata sisi wazazi kwamba nini tuchangie shule nani kata yetu. Kwa kweli kijana ni mtoto mdogo, umetufanyia jambo la maana sana katika kata yetu. Na tunaomba kama nilivyoongea, wale wadau wenzako wale watusaidie kumalizia hiyo ofisi yetu. Sio kwamba ni utajiri, ni wazo lako uliotoa kijana. Ni moyo wako uliofanya nini? Uliokuwa na uchungu, umeamua kata Ikama niinue. Tuko chini ndugu yangu, lakini ulitupa nguvu ya kufanya nini, ya kuinua hiyo kata. Tunakushukuru na Mungu akubariki.
Mimi naitwa Moses Timothy Mwamatandala. Nimefarijika na we kijana, maneno uliyoyasema. We ni jasiri, we ni komando ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wanachama legelege huzaa chama legelege, chama legelege huzaa serikali legelege. Kwa hiyo nakushukuru sana, umetupa moyo wa ujasiri, na tukienda wilayani wakisikia tu kata Ikama, basi pale Ikama. Na kweli Ikama ni Ikama, Ikama ni Ikama, haiumbi haiumbishwi, ina msimamo ulio thabiti. Tuko nyuma yako, tunakushukuru sana. Wadau wengine wale tunaomba aise uwakune kune waje, tunao wengi sana. Wewe umeonyesha ujasiri, na sio wewe tu, watoto wetu walio nje ya wilaya hii wapo, lakini wewe umeonyesha ujasiri. Tunaomba wale wavute. Tunakushukuru sana.
Mdau wa Chama cha Mapinduzi, sisi kama wanaikama tumefurahi sana kwenye ujenzi wa ofisi yetu hii. Tumekuwa ndio jiwe la msingi, kwa sababu toka kuumbwa kwa dunia wewe ndio umekuja kuheshimisha Ikama, kutuwekea jiwe la msingi la ofisi. Umeweka tayari jiwe la msingi. Mungu akubariki unakokwenda. Umekuwa Daudi mpambanaji, hujamwogopa Goliath. Umekuwa Daudi kupambana kwa ajili ya kuinua Ikama. Mungu akuongezee na akupe nguvu zaidi. Pia tunashukuru umeongea kauli moja hapa kwamba fundi tunaye, tunakuhakikishia ndani ya wiki hili. Tena Mungu angependa wakati tunaanza kuchimba msingi ungekuja siku hiyo. Tukuhakikishie, tutakuagiza uje kwa sababu ni kwa jiwe la msingi. Kwa hiyo leo nitafanya mawasiliano na fundi ili aje kupima. Siku ya kuchimba wanachama wote tunaona hapa watakuwepo, watachimba msingi ili tuanze kujenga, ili na wewe uonekane umeshika tofali pale unajenga. CCM oye! Kwa hiyo ndugu yangu, endelea kuisaidia Ikama. Ikama ni yetu wote. Ikama na Mwaya ni chuma na sebule. Uweze kaingia chumbani bila kupita sebuleni. Kwa hiyo sina wakati mmoja, kwa umekuwa mdau mkubwa wa kata hii. Pia tukucheleweshe sana, sio wanasiasa tuna maneno mengi sana. Tukucheleweshe, tunakutia safari njema, na pia tunakupigia kwamba njoo uangalie, uzindue, usisite ndugu yetu, kwa maana wewe ndio umeanzisha. Asante na kutakia safari.